And even our local market is removed and removed totally.
Na wenyeji wa kijiji cha Kaloleni, kaunti ndogo ya Voi, wamesikitishwa na kisa cha mvulana wa darasa la saba kuzama kwenye mto Voi. Mvulana huyo wa miaka 14 ambaye ni yatima alizama alipokuwa akicheza na rafiki zake ndani ya mto huo. Kulingana na mlezi wake, mvulana huyo ni mwenye nidhamu na bidii nyumbani na shuleni. Viongozi wa eneo wameelezea kuwa visa kama hivi hushuhudiwa sana katika mto Voi misimu ya mvua. Wazazi wamehimizwa kuwa waangalifu hasa wakati huu watoto wako nyumbani kutokana na janga la virusi vya korona.
Alikuja akiletea wenzake lunch shambani mnamo wa saa 6, na alikuwa ni mtu mzuri tu, alikuwa hajakosana na mtu. Baadaye akaanza kucheza tu na wenzake kwa mto, na kufikia saa 12:30 ndio tulipata ripoti hayuko mtoni wala hayuko nyumbani.
Janga hili la maji kidogo naona ni kama tishio, kwa sababu vile nimepata historia, mto huu umeangamiza watu wengi sana karibia kila mwaka, na yale mafuriko yanayofika hapa ni mazito sana. Tumetembea na huu mto, kuna sehemu za mwanguko wa maji, kuna sehemu zenye kina kirefu, mchanga mwingi na matope, visiki. Hasa inatatiza sana katika sisi hali ya utafutaji hapo ndani, lakini tu ni kwamba tutarai wazazi wakae na watoto katika njia inayofaa, na watoto pia na wananchi wajue kwamba hili janga hapa.